Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa kanuni ya UWT ya mwaka 2022 toleo la 22, tumeelekezwa kufanya vikao hivi cha baraza kwa mwaka mara mbili. Hivyo ni furaha kwetu tangu kuteuliwa kwako kuwa katibu wa idara ya siasa na mahusiano ya kimataifa SUP kuwa hili ndiyo baraza lako la kwanza kuhudhuria kuwa mgeni rasmi. Hii ni historia kubwa kwetu na heshima kubwa kwetu. Tunasema asante sana, tunashukuru kwa thamani uliotuonesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha miezi 6 tumekuwa na mashirikiano pamoja katika chama na jumuiya pamoja na serikali. Tumeshiriki katika matukio mbalimbali ya chama na serikali. Hili linatuonesha dhahiri kuwa tunaunga mkono juhudi za viongozi wetu wa kitaifa katika nchi yetu. Kwa mfano, tumeshiriki katika uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza kikamilifu kuanzia tarehe 13 hadi 15 Januari 2024. Pili, tumeshiriki katika ukimbizaji wa Mwenge wa Uhuru tarehe 18 mwezi wa 5 uliofanyika katika wilaya yetu ya Mjini. Tumeshiriki kikamilifu katika uchaguzi mdogo wa tiketi ya ubunge jimbo la Kwahani kuanzia tarehe 4 kuchukuliwa fomu hadi tarehe 5 hadi tarehe 8 mwezi wa 6 tulipofanya uchaguzi. Tumeshiriki katika mapokezi ya katibu mkuu wa UWT Taifa katika viwanja vya afisi kuu Kisiwandui tarehe 19 kikamilifu. Hadi sasa tunaendelea na mashirikiano hayo ya pamoja hadi tuhakikishe chama chetu kinaingia madarakani na kushika dola ifikapo mwezi wa 10 2025.
Mimi kabla ya kufungua baraza nilikuwa naomba nitoe nasaha zangu kidogo na kukumbushana ndugu zangu. Kwanza niwapongeze kwa kutekeleza majukumu ya kikanuni. Hongereni sana. Kwa sababu kuwepo kwa kanuni jambo jingine na kutekeleza jambo jingine.
Sawa.
Kwa hiyo hongereni sana, mmetekeleza ndani ya wakati.
Inshallah.
Ndio muda wake hasa huo. Hongereni sana kwa hilo.
Asante.
Pili, nimepokea changamoto ambazo zimewasilishwa hapa na katibu.
Sasa.
Kwa hiyo kwa kadri ya Mungu atakavyotujalia katika pirika zetu za kila siku tutajitahidi kufikisha kuna kuhusika ili kuweza kuona tunasaidiana vipi kwa namna yoyote ile,
Sasa. Sasa. Sasa.
angalau kupunguza. Hatutaweza kuzimaliza, lakini angalau kupunguza, maana hapo mwamba fai itakuwa muongo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na waheshimiwa wenzetu wa Bunge viti maalum hususan wa UWT, najua nao wana majukumu mengi ya hapa na pale, lakini sio vibaya kwa vile ni wadau wetu na wamepita wanatuwakilisha kwa niaba yetu, au sio ndugu zangu?
Sasa.
Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunashirikiana nao ili kuweza at least kuona wanatusaidiaje, hasa hasa katika vitendea kazi, kwa sababu hakuna kazi kama hakuna vitendea kazi, na vitendea kazi ndio msingi wa utekelezaji wa haya majukumu ya kikanuni. Kwa hiyo bila kuboresha au bila kutuwezesha vifaa itakuwa sasa na kupigia mbuzi gitaa. Najua tuna majukumu mengi, lakini pia tuna waneki ambao pia wenzetu wanatusaidia katika majukumu haya, utekelezaji wa majukumu na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wao pia tutawahusisha watutafutie na wafadhili pamoja na ofisi ya Chama cha Mapinduzi, afisi kuu, tutaangalia kwa namna moja ama nyingine kwa kushirikiana na naibu katibu mkuu UWT Zanzibar, tuone tutasaidianaje. Pia ningependa kugusia swala la linalotukabili hapo mbele yetu 2025. Ndugu zangu, haiko mbali. Najua nyinyi wanawake jeshi kubwa, au sisi wanawake jeshi kubwa, hatushindwi na jambo.
Shindwe lazima.
Na ukitizama sisi wanawake ndio wadau tunaongoza kwa kupiga kura, au sio?
Ndio.
Wakifuatiwa na vijana, alafu ndio wanafuatiwa kina baba. Kwa hiyo sisi kama sisi kina mama, kwanza ningependa tushikamane, tufanye kazi kuwasaidia viongozi wetu wakuu wa nchi, Daktari Samia pamoja na makamu mwenyekiti CCM Zanzibar Daktari Hussein, pamoja na makamo Na mwenyekiti UWT pamoja na katibu wetu kwa kusongesha gurudumu la ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Najua mnafanya majukumu na mna majukumu mazito mbele yenu, lakini hii haitukwamishi kwamba tusikumbushane kila siku, na itoshe tu kusema kwamba tupeane moyo, tushikane mikono, mkono kwa mkono mpaka 2025 kuhakikisha kwamba viongozi wetu na bendera yetu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo ibara ya 5(1) kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuhakikishe kwamba tunarudisha chama chetu katika dola, katika madaraka. Vile vile ningependa kuchukua fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu tujitokeze kwa wingi ikitokezea nafasi ya mara pili ya uandikishaji wa daftari awamu ya mwisho. Tukumbushaneni na tujue kwamba tuna jukumu kubwa mbele yetu ya kuhamasisha kama tulivyohamasisha hivi karibuni katika jimbo letu la Kwahani uchaguzi mdogo. Kwa hiyo pale tumepata kuona kipimo kwamba lile ni jimbo tu, lakini tujue hapo mbele yetu kesho kutwa tuna kazi pevu. Majimbo yote 50 ya Unguja na Pemba tuhakikishe kwamba tunahamasishana kwa wingi, nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, wakubwa na wadogo ambao tayari wamefikia umri wa kupiga kura. Tuhakikishe vijana wetu, waume zetu, wadogo zetu, madada zetu, makaka zetu wana zana za kupigia kura. Ningependa kuchukua fursa hii kutamka kwamba baraza letu la UWT wilaya tumelifungua rasmi. Nami ningependa mniruhusu ili niwaache muendelee na baraza letu au kikao chetu cha kikanuni, na mimi nikapate kuendelea na majukumu ya kitaifa ambayo mmenituma. Asanteni sana, tunawapenda sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!